Majina yangu ni Peter Ndirangu kutoka kwa kanisa la Apostolic Faith Church Kajiado. Mimi ni mzee wa kanisa hili la Apostolic na nawakaribisha wasikilizaji wote pamoja na washirika wote wa kanisa hili na popote pale wanaposikiliza. Hamjambo. Praise God. Ninataka kuwaletea ujumbe na kabla ya ujumbe, wacheni tuombe. Popote ulipo, funga macho yako tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Mungu mkuu, tunakushukuru adhuhuri ya leo. Tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa Mungu pamoja nasi. Asante mfalme, ni kwa sababu wakati huu Baba umenikirimia hii neema ya kuweza kunena mausia yako. Ninajimwaga na kujiachilia mikononi mwako ili Baba ukanitumie kama chombo chako. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wakati na masaa kama haya umekusudia Bwana kufikia watu wako wakiwa manyumbani, na hivyo Bwana ninaomba katika jina la Yesu Kristo, sauti hii mahali inapofikia watu wako, wacha Bwana neno lako likawe la baraka, likaweze kuwa Baba kuwapa tumaini. Ni kwa sababu Bwana unatupenda. Pokea utukufu na sifa zote tunapoanza, nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Haleluya. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni kwamba kuna tumaini. Hata wakati ule kunakuwa na shida, katika hali zote ambazo ni gumu, Mungu anatuambia kuna tumaini. Kuna tumaini kwa kila hali mbaya. Tumaini ni nini? Tumaini ni kule kutarajia kitu unachokitaka, expecting of something desired. That hiyo ndio tumaini. Wewe na mimi mara nyingi ama mara chache tunapitia na kukumbana na hali ambazo hazipendezi, hali ambazo ni gumu, hali ambazo zinatuumiza ama zinakuumiza, hali ambazo zimejaa giza, hakuna njia mbele wala nyuma, hali ambazo ni chungu, very painful, hali ambazo zingine zinaelekeza mtu katika mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo amenipa nafasi na ujumbe na nafasi kama hii ya kukuambia kwamba kuna tumaini katika hali zozote, hata zikiwa hali mbaya. Bwana asifiwe sana. Kuna tumaini katikati ya mawimbi. Wakati tunapoona giza mbele yetu, wakati tunapoangalia nyumba tunaona hakuna njia. Siku ya leo Mungu anatuambia kuna tumaini. Bwana asifiwe sana. Na nataka tuangalie maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 30 ama chapter 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa sita. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamemchukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake waliuchukua mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia.
Tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Tuangalie turuke mstari wa 6. Na watu waliokuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Hapa tunasoma mambo ya Daudi. Daudi alikuwa mfalme na alichukua jeshi lake wakaenda vita, wakawacha mji wao. Lakini baada ya kutoka vita walirudi wakakuta mji wao umechomwa na maadui zao wa Amaleki. Wakakuta mji wao umeharibiwa, mali zao zimeenda, watoto wao wameenda, wake kwa waume, wake zao pia walikuwa wamechukuliwa mateka. Na wale waliokuwa pamoja na Daudi waliweza kupata uchungu mwingi, waliweza kuona kwamba ni kana kwamba wamefika mwisho, ni kwanza mali zao zimeenda, watoto wao wameenda, wake zao wameenda, na chochote kile, na mji umeharibiwa, umechomwa. Na wakalia mno. Biblia inasema kwamba wanaume hawa, maana ni wanaume walikuwa kwa jeshi, kwa vita, walilia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. Bwana asifiwe sana. Na angalia hali ya watu wanaume wakilia mpaka wanalia mpaka wanakosa kulia zaidi, ni kwa sababu waliishiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Hali yao ilikuwa mbaya, walikuwa wajui waende mbele wala nyuma, mpaka mwishowe wakaamua kumuua Daudi kwa mawe. Wakaazimia kuchukua mawe wampige Daudi. Sijui kwa nini walikuwa wampige Daudi, maana hata Daudi wake zake walikuwa wameenda, maana Daudi wa mali zake zilikuwa zimeenda, lakini hao wengine walikuwa wameazimia kumpiga mawe. Lakini kabla hawajampiga mawe, Daudi akaweza kujitia nguvu. Bwana asifiwe sana katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akasema akajitia Bwana, akajitia nguvu katika Bwana. Sijui kujitia nguvu, wewe umepitia kipindi gani? Wewe mahali uliko umepitia hali gani mpaka unaona kana kwamba kile ambacho kinakaribia wewe ni kifo? Lakini nakwambia kwamba kuna tumaini. Kuna tumaini katika hali zote. Bwana asifiwe sana. Wewe utajitia nguvu namna gani? Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Hali kama hii ambayo tunapitia ya corona, tunaweza kuita hali ya corona ambayo imetingiza ulimwengu wote, hata mataifa ambayo tunajua kwamba ni wenye nguvu imewatingiza. Wengi wamekufa. Kila siku tunaelezwa taifa fulani watu 100 fulani wamekufa. Siku fulani tunaambiwa watu wamekufa kwa sababu ya corona. Watu wengi wamewazishwa kazi. Watu wengi tuko manyumbani, tuko locked, tuko manyumbani hatufanyi kazi. Bwana asifiwe sana. Biashara zetu, wale ambao wanafanya biashara zimeenda chini. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuja kukueleza ya kwamba kuna tumaini katika hali kama hizi. Tusivunjike moyo, maana kuna tumaini. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, hata katika hali ya kwamba anaelekea kupigwa mawe, hata kana kwamba familia yake wameenda, wametekwa nyara na maadui, yeye akajitia nguvu katika Bwana. Nilikuwa nasoma mahali pengine kwa gazeti ya kwamba mtu fulani amejitoa uhai kwa sababu biashara yake imeenda chini, hata kwa sababu hakuna wateja katika kwa sababu ya corona. Kuna tumaini mpendwa, usife moyo. Kuna tumaini.
Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba utajitia nguvu namna gani? Hali ikikukumba kama hii, hali ukiwa katika hali ilivyo saa hii, utajitia nguvu namna gani? Bwana asifiwe sana. Ningetaka kushauri siku ya leo ya kwamba kumbuka njia ya kujitia nguvu, kumbuka yale Mungu amekufanyia maishani. Mahali umefika, mahali nimefika, kumbuka vile Mungu amekutendea na bado atakutendea. Amekuponya kama ulikuwa mgonjwa, amekuponya, amekuweka uhai mpaka siku ya leo. Wewe si mmoja wale ambao wanaitwa marehemu wamezikwa, la hasha, wamekuweka uhai, amekulinda. He has protected you. Labda katika safari zile umetembea na magari na nini, amekulinda. Haleluya. Biblia inasema kama sio Mungu aliyekuwa upande wetu, dunia hii ingekuwa imetumeza tungali hai. Hiyo ukijua mambo haya, ukijua yale Mungu ametenda, ukijua kwamba amekulinda, kwamba wakati huu kama sio yeye ungekuwa umemezwa na dunia, unapata nguvu. Jambo lingine ni kumbuka ahadi zake Mungu wetu. Mungu ametuahidia ya kwamba hatatuacha. Katika Joshua 1:10, Joshua mstari wa 9 ametuahidia kwamba hatatuacha. You never leave us nor forsake us. Hatatuacha wala kutupungukia. Bwana asifiwe sana. Ametuahidi ya kwamba tupeleke mizigo yote mizito kwake. Njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka kwa na mizigo mizito, nami nitawapumzishia. Mizigo ya korona tumpelekee, mizigo ya biashara kuenda chini tumpelekee, mizigo ya kutohudhuria ibada ni kwa sababu kanisa zimefungwa tumpelekee, maana ni yeye ametuahidi ya kwamba tumpelekee mizigo, na akatuahidi ya kwamba mahitaji yetu tumpelekee, naye atashughulikia. Mahitaji ya kufunguliwa kwa kanisa ili tuendelee na ibada za kumtukuza Mungu tumpelekee, ili Mungu naye aingilie kati, maana hakuna jambo lolote linalomshinda. Bwana asifiwe sana. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Bwana asifiwe sana. Tumtumainie Bwana wakati huu wa shida hii, tumtumainie Bwana katika shida zingine zetu, tumtumainie Bwana naye ataendelea kutupa tumaini. Bwana asifiwe sana. Kuna tumaini na Mungu wetu anayo tumaini kwetu. Bwana asifiwe sana. Kuna tumaini hata wakati ule unapoona kama kwamba hali haiwezekani, kwako haitawezekana, kwangu haitawezekana, kwa madaktari haitawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu ataendelea, ataingilia kati na atatupa tumaini. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao unajiuliza kutakuwaje, ni wakati gani hii kitu itaisha? Mungu anatumaini, anatupa tumaini ya kwamba very and very soon we are going to go back to our church. Tutarudi ndani ya kanisa zetu na kumwabudu tukiwa pamoja, maana tumemuita na tutaendelea kumuita, ni kwa sababu yeye hajawahi kushindwa. Yale ambayo tunaona ni mazito, yale ambayo tunaona ni milima, mahali hakuna njia, Mungu anatupa tumaini la kujua kuna njia. Kuna njia katika ile hali uko nayo, kuna njia katika hali ile ambao unapitia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ningetaka kuomba na wewe ukiwa pale nyumbani, popote ulipo, maana Mungu wetu jioni ya leo anasema, anatuambia kwamba kuna tumaini. Labda ulikuwa umepitia kipindi ambacho umekosa tumaini, lakini nimetumwa nije nikuambia kwamba kuna tumaini. Kuna tumaini katika hali hizo hizo ambazo tunaona ni ngumu, kuna tumaini.
Ametuambia hatatuacha. He will never leave us nor forsake us. Na ahadi za Mungu ni ndio na amina. Ahadi za Mungu si kama mwana Mungu si kama mwanadamu abadilishe ahadi zake. Mimi naweza kubadilisha ahadi niliyokuahidia. Wewe unaweza kuahidia mtu na alafu ikifika wakati ule ukose kutimiza, lakini Mungu wetu ametuahidi hata tuacha. Mimi ningetaka kuomba na wewe mahali uliko, funga macho yako, funga macho yako ndugu na dada yangu, kuna tumaini. Wakati ulipokuwa unasikia kana kwamba tumaini limekosa, wakati ulimwengu unasema hakuna dawa ya korona, wakati ulimwengu unasema hakuna matumaini, kwa Mungu kuna tumaini. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mara tena siku ya leo, ni kwa sababu Mungu wewe umekuja kutuambia kwamba kuna tumaini. Hakika kwako kuna tumaini. Wote waliokukimbilia Bwana hawajaibika. Na hata Daudi akasema alikuwa kijana na akakuwa mzee, akasema hajawahi kuona mtu ambaye anakutumainia akilala njaa, wala uzao wake ukienda uchi. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu sisi ni wanao. Asante ni kwa sababu wewe hubadiliki. Ni wewe jana, leo na hata milele. Ni wewe Mungu kwa wakati ambapo kuna shida. Ni wewe Mungu kwa wakati ambao hakuna shida. Ni wewe Mungu wakati wa dhoruba, na pia ni wewe Mungu kwa wakati ambao ni shwari. Wakati huu Bwana, tunapoendelea katika hali hii, Jehova, tunaomba ukatuondolee hali hii ya korona, utuondolee hali ya nzige, utuondolee hali Bwana hata ya mafuriko. Tunakutumainia wewe. Hata tunasikia mahali pengine kuwa kuna kolera imetokea, tunaomba katika jina la Yesu, mkono wako wenye nguvu Baba ukaunyoshe kwa kila hali na ukarejeshe tumaini kwa watu wako. Pokea utukufu na sifa zote. Wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakutukuza, ninakuinua Mfalme. Asante Baba, maana umesema tukakuite. Tumekuita wakati huu. Shuka na nguvu zako, shuka na miujiza yako, shuka na uwepo wako, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Labda uko hapo wewe hujapeana maisha yako kwa Bwana. Wakati kama huu usigoje ati ni wakati wa ibada ya kanisani ati ndio utapeana maisha yako. Hata wakati kama huu Mungu ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukudumisha, ana uwezo hata wa kukuongoza katika maisha ya dunia hii. Kama wewe ni mmoja wao ambao hujapeana maisha yako, omba ombi hili nyuma yangu na Mungu ataendelea kukuokoa. Bwana Yesu, naja kwako mchana wa leo. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa nikitenda yasiyo mapenzi yako. Ninaomba wakati huu Baba ukanipokee katika ufalme wako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ukaliondoe kwenye kitabu cha hukumu, ili nikazidi kutembea pamoja nawe, maana nimeokoka na naamini hivyo. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Bwana akubariki sana. Tafuta kanisa, wewe ambao umeokoka, tafuta kanisa ambalo linahubiri Injili, Injili ya Yesu, Injili ya ufalme wa Mungu. Tembelee mahali pale na Mungu atakubariki. Bwana akubariki.